Mambo vipi? Mambo vipi Jimmy?
Bwana, safi bwana.
Bwana, shangwe zimekuwa kubwa vipi bwana?
Bwana, mimi nawashukuru sana watu wa mpira. Umeona eh? Hawa watu ndo kila siku wanakuwepo kwenye viwanja, wanakuwepo kwenye sehemu mbalimbali wakiufuatilia mpira wetu. Kwa hiyo wanajua mtu sahihi na mtu wao wa mpira ni upi, na ndio maana unaona vibe imekuwa kubwa, shangwe imekuwa kubwa. Mwenyewe ameni surprise. Nimekuja leo uwanjani nimejificha kabisa, sikutaka mtu yote anione, lakini wameenda wamenichomoa nilipo, wakasema hapana, we ni mtu wa mpira, tumekuagiza uende ukatusaidie, kwa usaidie mpira wetu. Mpira wetu una mambo mengi, kwa hiyo unaenda ukamshauri rais ili mpira ubaki kuwa sehemu ya furaha kwa kila mtu, sio kwa watu fulani fulani.
Okay, labda wengine labda hawafahamu ni kipi ambacho kimekusukuma hasa kwamba yes, kumbe nahitajika na mimi nikawe mshauri mmoja wa washauri wa rais.
Yani unajua hao wameona kwenye hizi nafasi kila siku yamekuwa majina yanajirudia, watu wale wale wanagombea, umenielewa? Kwa hiyo mwisho wa siku akasema mbona watu wale wale wanagombea, sawa wana sifa, lakini mbona mpira wetu haupigi hatua vile ambavyo wao wanavyotaka. Kwa hiyo akafikiria akasema no, lazima tuweke sura mpya hapa, mtu ambaye tukimtazama tunauona mpira wa Tanzania, tukimtazama tunaona maendeleo ya soka letu. Ndio maana wakanituma mimi. Hasa mimi sitaki niwaangushe, umenielewa? Kwa sababu mpira una mambo mengi, sisi tunafahamu. Lakini kikubwa ni kwenda kusimamia tu zile kanuni na sheria ambazo zinatuongoza wenyewe, tumeziweka ili zituongoze, basi tukasimamia zile zile ili mwenye kustahiki apate haki yake na mwingine kama hastahiki basi asipate, si ndio? Kwa hiyo sisi tunaenda kuuboresha ili mpira uweze kuwa sehemu ya burudani na sio watu wananungunika mara kelele hizi mara kelele hizi. Yaani nchi tunatakiwa tujadili saa hizi masuala ya viwanja, labda kila klabu iwe na kiwanja. Tuangalie timu zetu labda za vijana. Kwa mfano mimi nilikuwa na wazo moja dogo sana, lakini nikisema hapa atakuwa nimempa nondo mtu mwingine, unaona, huwezi jua kampeni bado hazijaanza. Lakini kuna vitu vingi ambavyo nimevifuatilia, nimeona kabisa tuna uwezo wa kuvibadilisha na mpira wetu ukawa bora zaidi. Na ndio maana unaona kuna mashabiki wa Simba, kuna mashabiki wa Yanga, kuna mashabiki wa Mbeya City, kuna mashabiki wa Mtibwa, mashabiki wa vilabu mbalimbali wananisapoti. Ingekuwa labda mimi ni mtu wa Yanga tu, basi ungeona labda mashabiki wa Yanga peke yake. Lakini unaona hawa wote hawa watu wa Simba wako hapa, wako wengi. Unaona watu wa Simba ni kwa sababu tu wanajua nani mtu wa mpira. Siendi kule kwa ajili ya kusaidia klabu fulani, hapana. Naenda kule kwa sababu ya kusaidia mpira wa Tanzania. Kwa sababu ngoja niwaulizeni tu kitu kidogo. Yaani waulize tu kitu kidogo. Kwa ardhi ambayo tuko nayo sisi Tanzania, kweli kuna sababu ya klabu yoyote ikose uwanja? Hakuna sababu hiyo. Lakini unaona tu ni mambo fulani fulani tu ya kuchekeana chekeana, ndio maana unaona mpaka leo tuko tunategemea uwanja huu mmoja. Umeelewa? Kwa hiyo sasa sisi twende tukabadilishe hiyo mifumo, tukawasaidia wenzetu namna ya kuwashauri. Inawezekana walikuwa wanajua lakini hawakutaka kuweka msisitizo zaidi. Kwa hiyo sisi tunaenda tukiacha utani pembeni, tunaenda kuinsist kwamba lazima vilabu vifate utaratibu na kanuni ambazo tumejiwekea, lakini na sisi lazima tuvishauri na kuvisaidia, kuvitengenezea mazingira wezeshi hivi vilabu viweze kunufaika na kutoka hapo vilipo ili viweze kupiga hatua mbali zaidi.
Kwa nafasi ambayo unagombania, unafikiri inatosha kuhakikisha hayo yote yanatimia?
Sasa hilo usiniulize mimi. Waulize hao ambao wamenichagua, wamenishauri na kunichangia hela ya kulipia fomu na kunipeleka pale. Kila kitu kinawezekana brother. Inawezekana ukadharau leo, baadaye ukasema kumbe nilichelewa. Wapo viongozi wengi wametuprove wrong. Tuliwadharau mwanzoni, lakini mwisho wa siku wakaja kuwa viongozi wakubwa na wakatuziba midomo. Umeelewa? Kwa hiyo tusidharau mtu kwa sababu tunamuona au tumemzoea. Hujui kichwa chake kikoje, hujui ana plani gani kwenye kichwa chake. Tunataka tukaoneshe direction ya mpira wetu ulikotoka, ulipo na unatakiwa uelekee wapi. Tukienda hivi hatutasonga mbele, umeelewa sio? Haya masuala ya utani utani ndio ametufanya mpaka tumefika hapa leo. Kwa hiyo lazima ifike hatua tusimame kama taifa, tuhakikishe kwamba mpira wetu unafika mbali zaidi. Na mimi nisipende kuongea sana, waoji wenyewe wadau si wapo, waoji wenyewe hao wataeleza ni namna gani wameniamini mimi na kunituma kwenda kugombea kwenye hiyo nafasi.
Bwana shukrani. Kaka, mambo vipi?
Bwana poa kabisa.
Bwana, wewe ni Simba, lakini kwa nini Jimmy Kindoki?
Ni Simba Sports Club. Huyu bwana tunamkubali kwanza. Kwanza mimi kama mpenda soka naliafiki jambo alilofanya huyu bwana. Yaani kwa 100% niko nyuma yake. Kwanza tumefanya kumchangia, au sio bwana? Sio kwamba hana hela, mtani wangu, lakini mimi mpenda soka.
Lakini hii ni mara chache sana kwa mashabiki wa hususan wa hizi timu mbili. Ni kipi ambacho Jimmy Kindoki pengine ana cha upekee zaidi mpaka mkasema yes, sisi kama mashabiki wa soka wa vilabu vyote tumsupport, tumuunge mkono ili aweze kupata hicho kiti ambacho kinaweza kikawasaidia?
Tunapenda mpira ndio maana tumefanya hivyo. Tumependa mpira, tumependa mabadiliko, ndio maana tumeamua kufanya hivyo.
Ukiachana sasa na kumsupport Jimmy, labda ni Nyinyi kama Simba hamkuona nafasi pengine ya baadhi ya watu wengine kuwakilisha kwenye kinyang'anyiro hicho?
Wapo wengi tu, lakini unajua nia. Kwa hiyo huyu bwana akaonyesha nia, inabidi tumsupport.
Una neno gani sasa la kuambia wana Simba wengine ambao wanawatazama pengine wako mikoani hawajui kama kuna hiki ambacho kinaendelea?
Waendelee tu kumsupport bwana Jimmy Kindoki. Ili kusudi mimi namtakia kila laheri huko aendako ili afanikiwe.
Inshallah. Simba mwingine nani? Oh, mwana Simba mwingine nani?
Nipo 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 nipo.
Daudi. Daudi hapa. Kaka.
Nipo nipo nipo.
Simba damu.
Mwenye Simba yake. Nimetokea mbali sana. Yani Malinyi huko Kilosa kwa mpepo.
Bwana, leo vibe limekuwa kubwa sana kwa Jimmy Kindoki. Pengine ni kwa nini mmekuwa kelele kubwa sana kwa huyu bwana kumsupport kuelekea kwenye kinyang'anyiro ambacho anawania?
Huyu tunamwamini. Tunamwamini. Ona, hamna shaka yoyote kabisa, yani atafanya kazi kama kawa.
Hebu mwambie wana Simba wengine ambao wana hawajaonesha hivi na hawajaja hapa uwanjani kumsupport. Wana Simba wengine unawaambia nini?
Kwamba
Wana Simba wengine ambao hawapo hapa lakini pia wanakutazama na wewe na unawaambia kwamba mko mkono mmoja ili kuelekea kwenye kinyang'anyiro hicho. Wana Simba unawaambia nini?
Anawaambia tuwe pamoja, tumwamini.
Okay, shukrani sana.
Mjumbe, oyo oyo.